Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwili wa mwenyekiti wa zamani wa CCM mkoa wa Dar es Salaam John Guninita unatarajiwa kuzikwa Jumatano kijijini kwao Kibaoni, Ifakara mkoani Morogoro. Guninita ambaye jina lake linabaki katika orodha ya wanasiasa wenye uwezo wa kutenda kile wanachoamini alifariki jana asubuhi katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu ya uvimbe tumboni. Akizungumza na MCL Digital Septemba 14, mdogo wa marehemu Gerald Guninita amesema mwili wa kaka yake utafuatwa Muhimbili Jumanne asubuhi, kisha misa ya kuaga itafanyika nyumbani kwake Tabata Kimanga kabla ya kusafirisha kuelekea Ifakara.
Nawashukuru sana madaktari, kwa kweli walijitahidi, lakini kama siku zote wahenga walivyowahi kusema kwamba juhudi za binadamu haziwezi kushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Basi jana asubuhi saa 11 alfajiri na nusu hivi akawa ameaga dunia. Kimsingi jana hiyo tuliweza kukutana familia jioni hapa nyumbani kwake Tabata Kimanga na kuandaa ratiba nzima ya mazishi ya ndugu yetu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba Jumanne ambayo nafikiri ni tarehe 18, tutaelekea kule Muhimbili mapema asubuhi kuchukua mwili wa marehemu na kuleta hapa nyumbani Tabata Kimanga, ambapo natarajia kuwa na misa hapa itakayofanyika hapa hapa nyumbani, na baada ya hapo basi majirani hapa na viongozi na wananchi wa Dar es Salaam ambao watapata nafasi ya kuhudhuria hapa watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho, na baada ya hapo tutakuwa sasa tunaondoka kuelekea nyumbani Kibaoni Ifakara, ambako ndiko tutakwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Na tayari wenzetu kule Ifakara tumeshawasiliana nao, na kwa kweli ni nishukuru uongozi wa CCM wilaya ya Kilombero ambao tumewasiliana na wakasema wangependa na wao kushiriki kumzika kwa heshima zote za chama. Kwa hiyo tumewaunganisha na wenzetu wa familia kule ili waanze maandalizi kwa maana ya kuandaa ratiba nzima ya kule nyumbani kuhusu mazishi na masuala yote yatakayohusu mazishi kwa ratiba kule nyumbani. Na kwa kweli mimi niwashukuru wote ambao wametuwezesha mpaka sasa hivi na tunaoshirikiana nao wakiwa majirani zetu hapa. Baadhi yao walikuwa wanakuja hospitali kumuona, lakini na jana wametukimbilia, tumekuwa nao hapa. Na kama unavyofahamu jiji ni jiji la pilika pilika, bado wameahidi kuwa na sisi usiku hapa kuendelea kuomboleza mpaka hapo tutakaposafirisha mwili wa ndugu yetu kuelekea huko Ifakara. Lakini pia kwa kweli nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Kikwete amefika hospitali kumuona ndugu yetu zaidi ya mara 5 na alikuwa akifuatilia hali yake mara kwa mara. Lakini ya majuzi ameondoka kwenda Marekani, bado aliulizia hali ya mgonjwa inaendeleaje.
Amesema pia wamepata salamu za rambirambi kutoka kwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ambaye alipata nafasi ya kumtembelea Guninita zaidi ya mara 5 akiwa hospitalini.
Lakini pia kwa kweli nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Kikwete amefika hospitali kumuona ndugu yetu zaidi ya mara 5 na alikuwa akifuatilia hali yake mara kwa mara. Lakini ya majuzi ameondoka kwenda Marekani, bado aliulizia hali ya mgonjwa inaendeleaje, na pale ilipobadilika nilimjulisha kwamba hali ya mgonjwa imebadilika, na kwa kweli jana tukio lilipotokea nimemjulisha, amenipigia simu usiku jana akiwa amesikitika sana,